Lichi ndugu yangu, oh, mademu wa mwanangu tuwatongoze.
Niambie.
Sikiliza. Mi wa kwangu wa huko, kaa huko.
Haina mbaya. Hello lady.
Yo, mambo vipi? Shwari kwema. Unaweza samahani kidogo, nimeweza kuzungumza.
Kama kawaida tu. Sijui hata nikwambie. Believe kukutana na malaika mzuri kama wewe.
Kweli.
Moyo wangu unahisi furaha sana.
Hata mimi nimefurahi.
In short ni kwamba wewe ni mwanamke mzuri na mimi nahitaji kuwa na mwanamke wa design yako.
Hata wewe ni kijana mzuri.
Kwa hiyo tuseme kwamba nikikupenda utanikubalia? Basi naomba nikuambie kwamba moyo wangu uko tayari kwa ajili ya kukupokea. Kiukweli nakupenda kinyama.
Mambo?
Poa.
Uko poa eh?
Ndio.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Ya, unaitwa Angel. Sasa Angel, mimi nimekupenda na nataka tuwe wote, unaonaje?
Hapana.
Eh?
Sikutaki.
Umetoa jibu la haraka haraka before hujafikiria. Hebu fikiria bwana. Hebu hapo angalia kule wenzetu mambo wala wala, yani vigelegele vinaendelea, afu unataka kunikazia bwana Angel.
Kweli kabisa.
Yes. Naamini umenikubalia.
Mimi nikukubali.
Kwanza umependeza. Hata nikikuangalia.
Asante.
Mashallah, Mwenyezi Mungu alikuumba akiwa na utulivu wa hali ya juu sana.
Hata wako kuumba vizuri.
Kiukweli natamani kupeleke kwa mama. Yes.
Ukijiangalia juu mpaka chini huwezi kuendana na mimi.
Kwa hiyo wewe wenzetu kule wanasherehekea, wewe unaamua kunikazia. Alafu unaonekana una kaujeuri kandani kamejificha. Kuna mwenzio anacheka na watu, wewe unakuwa mjeuri mjeuri.
Ni yeye ila sio mimi.
Sawa. Sasa hebu nisubiri kidogo.
Haya.
Talainika tu wewe. Bwana Richi, samahani Richi. Njoo mama.
Kaka, vipi? Sorry baby. Ngoja nimsikilize huyu jamaa.
Haya poa.
Sawa.
Bwana vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Vipi mtoto anakuelewa?
Yetu yetu baba, mimi kilichobaki hapa ni kuweka mali ndani tu. Huko kwako?
Mimi kwangu pamekuwa pagumu sana.
Shida nini?
Kwa kifupi yule demu anitaka.
Unaenda na saundi gani kaka?
Yule mwanamke hajanielewa. Kila ninachomwambia mimi hanielewi kabisa. Sijui wewe huyu umemwambiaje? Hebu niambie bwana.
Mimi nimeenda pale na swaga, unajua mtu wa chubwa. Nimeenda pale na swaga zangu kibao Kiingereza kingi, mtoto huyu hapa kwenye line.
Kajaa.
Sasa wewe kama umeenda na swaga zako za kizamani sijui nini nini.
Kwa hiyo point kubwa ni kuongea Kiingereza.
Lazima utumie swaga. Si unajua mademu. Yaani ukienda na swaga za Kiingereza ni unajua Mnyamwezi, lazima umpate.
Okay, narudi kwa mara nyingine. Jimbo lazima nilichukue.
Imeisha baba.
Mimi nikifika pale ni kuongea tu Kiingereza. Alafu bwana mimi bwana nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Ujue wewe mgumu ujue. Mimi hapa kama akiwa mgumu sana wewe nipe yule.
Tutauana. Yaani hapo tutauana. Wesikia, nenda. Tumia hiyo akili nilokupa.
Nipe size yangu, wewe chukua huyu huku bwana.
Nenda.
Dawa yako ndogo. Sasa Angel, you know me and you together we can make Pepsi there for more. Harmonize single again. Yeah. Kiingereza iko umekisikia lakini na nimetumia Kiingereza changu cha akiba ili uweze kunielewa. Mimi nimesoma English course Magomeni pale kwa Las Chui na ninajitahidi kukitumia kwa budget Kiingereza changu. Ukiona mpaka nimekitoa ujue namaanisha nimekupenda. Love you so much baby. You know? Hapo vipi unasemaje?
Hapo utaongea Kiingereza, utaongea Kichina, lakini sikutaki.
Lakini mzee tuangalia mambo kule yamewiva. Hebu nisubiri tena. Sawa?
Sawa.
Kwa nini hutaki labda?
Kwa sababu nakuonea huruma. Nimeathirika na virusi vya ukimwi.
Hmm?
你别笑。
Huyu dem bwana kaanzisha vitu vingine, yani anachanganya mambo, mimi sijamuelewa. Anasema kwamba yeye ana virusi vya ukimwi, anaogopa kuniambukiza ukimwi.
Ah, unazingua ukimwi. Yaani mimi nikajua atakwambia labda sina hela, nataka unipe hela. Bro, siku hizi hatuogopi ukimwi. Demu akikuomba hela ndo unakimbia. Ila ukimwi tunaishi nao tu.
Fina. Fina. Tuondoke.
Changamka.
Wewe dada, mimi na virusi hivyo hivyo.